Biwi la simanzi limetanda katika shule ya upili ya Marafiki ya Wabukhonyi iliyoko kwenye eneo bunge la Webuye Mashariki baada ya bawabu wa shule hiyo kuuawa kinyama katika hali tatanishi, akiwa ni bawabu wa saba kuuawa chini ya miezi 5 katika kaunti hiyo ya Bungoma. Mwanahabari wetu Nimrod Too anatueleza zaidi.
Shule kadhaa zimeshuhudia mauaji sawia na hayo hasa katika eneo bunge la Tongaren, Kimilili na Webuye Mashariki, ikiwemo shule ya Bilibili, Mbagalo na Bigenge, Musembe, Wabukhonyi, Sosio na zinginezo, huku wananchi wakikashifu visa hivyo na kutaka serikali kufanya uchunguzi wa kina.
Sisi tunaomba serikali, Wabukhonyi tumeteseka sana. Watu wakileta watchman watutafutie KDF ama askari ndio wakuja walinde mashule ili watusaidie. Bure wanachukua tu watu wachaenda hata training, wanakuja hapa hawajui vile wanaweza pambana na hao wahalifu. Sasa serikali itusaidie, tunalia sana Wabukhonyi. Kama mimi Mama Alice nimepoteza jirani wangu karibu wa karibu sana.
Halmashauri ya shule hiyo ikiongozwa na mwenyekiti wake Job Chelengo imesikitikia hali hiyo na kukashifu mauaji hayo. Amesema kuwa hili ni pigo kubwa, akidai mauaji yameweza kuathiri shule nyingi na inapaswa kuchunguzwa kwa uwazi.
Huyu Emmanuel tulianzisha naye hii shule na amekuwa mfanyikazi wa bidii sana. Sasa sisi tuko na huzuni siku ya leo na tunataka kuomba vitengo ya serikali yenye ika hapa yote, hasa tukianza na county commander na even county commissioner wa kaunti hii. Security imekuwa mingi. Tunataka kuwahimiza hata askari wenye tuko nao, najua ni wachache, lakini wao wanatembea kila wakati wakifanya patrol.
Viongozi mbalimbali wakiongozwa na mwakilishi wadi wa eneo hiyo Martin Wanyonyi wameitaka serikali kutoa ulinzi wa kutosha kwa kuweka maafisa wa polisi kwa kila shule ili kupambana na wezi na kupotea kwa mali shuleni. Kisa hicho kimethibitishwa na msaidizi wa naibu kamishna wa divisheni ya Namarambi Charles Banda akiwataka wananchi kuwa na subira wakati uchunguzi unaendelea.
Tunasikitika sana kwa sababu jambo hili limetendeka kwa njia hiyo, na tunauliza wanafunzi, walimu na majirani wa shule hapa waweze kuwa na utulivu wakati huu tunangojea polisi ambao tumekuwa na wao na wale ambao wanahusika na mambo haya waweze kufanya uchunguzi wa dhati. Tuna hakika kwamba wale wote ambao wamehusika na mambo haya wataweza kushikwa na kupelekwa mahakamani. Ni jambo la kusikitisha sana.
Nikiripotia EWTN, mie ni Nimrod Too.